Maombi ya kusanya hizi blessings ambazo zimekuwa zikihang kwa atmosphere.
Oh, yes.
Shalom. Niite Bishop MK Muchika. Mimi ni mchungaji kutoka Dynamic Christian Family Church. Kanisa letu liko Kitengela. Nikukaribishe kwa mahubiri ambayo Mungu ameweza kunena nami, na nikukaribishe kanisani kwetu. Na ukitaka pia kuzungumza na mimi, tafadhali nipigie simu, nami nitaweza kukuzungumzia, nitaweza kukuombea, nitaweza kukuhudumia, nitaweza kukutabiria, na ikiwezekana nitakupatia appointment tuonane ili nikusaidie zaidi. Wacha tuingie kwa mahubiri, tusikie Roho anasema nini. Asante.
Samueli wa kwanza 28.
Basi Samueli alikuwa amefariki dunia, nao Israeli wote walikuwa wamemwomboleza na kumzika huko Rama, ndani ya mji wake mwenyewe.
Okay. Okay.
Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi.
Sasa kuna a prophet of God ambaye anaitwa Samuel. He was mentored as a prophet of God. Is a man who understood, mtu ambaye alielewa mambo ya kiprophetic sana. Israel ilikuwa inaongozwa na wafalme, lakini walikuwa wanaongoza kupitia the prophets. Walikuwa wana inquire from the prophets what God is saying, kile wanafaa kufanya, then sasa wanaongoza. Before the prophets, it was now God himself. Then they wakariot, wakasema they want a king because wanataka pia wakuwe kama hayo mataifa mengine ambayo yana wafalme. So Mungu akasema ni sawa. So kukawa na wafalme, Sauli akawa miongoni mwao, ambaye akaja akawa mfalme, na alikuwa ana take instructions from Samuel. Wachawi walisumbua nchi mpaka ikatolewa ilani na mfalme ya kwamba ukipatikana unaroga, unauawa, they kill you. So it was terrible everywhere. Wachawi walikuwa everywhere, walikuwa wanaumiza watu. So kukatolewa sheria ya kwamba usipatikane ukiwa unafanya uchawi. So siku moja Sauli akazidiwa, akaona hawezi kufanya maamuzi tena, na akasema mnitafutie mwanamke mchawi. Look for me a witch. Nataka kwenda kwa mchawi. So akaenda akamwambia kuna mwanamke mmoja ako mahali fulani, akamwambia nipelekeni. Alipoenda huko, kwa sababu ni yeye ndiye alikuwa amepinga mambo ya uchawi, akasema ukipatikana unauawa, so lazima angejibadilisha. Akajibadilisha, akajifunika funika tu hivi ndio huyo mwanamke asimjue. Alipofika huko akamwambia mchawi huyu ya kwamba anataka ABCD. Lakini huyo mchawi akamwambia hapana, hii kitu imepigwa marufuku na nani? Na Sauli. Huyu ni mchawi, lakini mchawi huyu ana uwezo fulani ambao anao, ambao kuna kitu anataka kufanya, kupandisha. Kupandisha ni ukisikia mtu anasema mapepo imepanda, mapepo imepanda, inamaanisha imezuka, inamaanisha imetoka kwa ground, imezuka kutoka kule chini, imepanda, imepanda. Kutoa pepo ama roho ya mtu aliyekufa kutoka ulimwengu wa roho kuja hapa kwa physical inaitwa kupandisha misimu. Huu mfano huwa napenda kuutoa na nitautoa tu tena. Huyu ni Reverend Kish, ndio huyu ako hapa, lakini tukienda kiundani, Reverend Kish ako na mikono, ako na nini? Kichwa, ako na chest na ako na mwili. Lakini sasa tunaangalia Reverend Kish mwenyewe ako wapi? Juu kama nasema huu ni mwili wa nani? Mwili wake. Yeye ndiye ana own huu mwili. Yeye mwenyewe yuko wapi? A good example pia ni kwamba mtu akifa leo, mtu akiaga, unasikia unapigiwa simu unaambiwa ametuacha, hayuko na sisi. Lakini mwili wake uko hapo unauona. Ni nini hii huwa inaondoka ndio wasema ametuacha? There is that you ambaye haonekani, ambayo ni spirit, ambayo sasa ndio wewe, plus the soul plus everything. So tunaposema ametuacha inamaanisha spirit yake imedepart, imetoka ndani mwake, sasa imefanya nini? Imeenda. So spirit hiyo kuirudisha, kuileta irudi, kuileta irudi hapa inaitwa kupandisha misimu.
Mwanamke huyu alipopandisha roho ya nabii, Sauli hakuona, ni mwanamke ndiye aliona. Alipomuona ni Samueli, huyo mwanamke akajua basi huyu mwenye ako hapa ni Sauli, kwa sababu Samueli hakuna venye angepanda, hakuna venye spirit yake ingekuja na mtu wa kawaida tu. Lazima spirit inazuka wakati ameona mfalme. Shetani akitake over ndani ya huyo mfalme, inji kuisha na kuharibika ni haraka sana. Kwa hivyo once you become a king or a president, even heaven records you as a VIP. So as much as they are treating you as one very important person on earth, heaven recognizes you. So Samueli spirit yake haingepanda kama huyo hangekuwa ni Sauli. Kwa hivyo aliposema nipandishie Samueli, huyu mwanamke alipopandisha akafanya mambo yake, huyu mwanamke spirit ya Samueli ilipopanda, mwanamke swali aliuliza la kwanza ni mbona umenidanganya na wewe ni Sauli? Yaani kama huyo hangekuwa Sauli, angelikuwa mtu mwingine, hiyo spirit ya prophet haingepanda. Kuna mwenye ananiuliza kwa nini mganga alikuwa na uwezo wa kuamsha spirit ya nabii. Hakuwa na uwezo, lakini yule mtu ambaye alikuwa amekuja kupandisha hiyo spirit alikuwa very powerful na alikuwa na, he was a king. If any other person could have done that, if any other person could have done that, hiyo spirit haingepanda. If any ordinary person angeenda hapo na apandishe hiyo roho, haingepanda. But because this was the king, because this was a king ambaye once you become a king, like when you are a king, there is no way if the king, if the president wants me to pray for him, he can send for his people and they will come here and they will pick me and I will go and I will pray for him. Why? He is the president. Mimi ndio nafaa kumsaidia, lakini because of that position ambayo Mungu amemweka, lazima uheshimu na lazima utii. So because this was a prophet and this was a king, wewe ungeenda useme nipandishie Samueli, angepanda. But kwa sababu ni mfalme, spirit yake ikakuja. Ilitii is a king. Na akauliza, hebu rudia hapo. Akauliza yule mwanamke, unaona nini? The first question was, unaona nini? Sasa tuanze kuona hapo kuzuka inatokea wapi?
Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini?
Usiogope. Sasa spirit imepanda. Hebu rudi nyuma kidogo. Alipoona ni Sauli ndiye alipoona nini?
Hata yule mwanamke alipomwona Samueli
Huyo mwanamke, roho tu ya Samueli ilipopanda hivi, akajua Samueli roho yake haiwezi panda kiurahisi. Mtu mwenye amekuja hapa tupandishe hiyo roho lazima awe ni mtu mkubwa. Alipoona hiyo akasema nini?
alilia kwa sauti kuu.
Akalia kwa sauti kubwa akasema nini?
Na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya?
Mbona umenidanganya?
Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli.
Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli. Sasa nisikize vizuri. Huyu mwanamke Sauli alipokuwa anamdanganya hakujua ni Sauli. Lakini Samueli ilipopanda, roho ya Samueli ilipopanda tu hivi, akajua haiwezi panda kama si mfalme amekuja. Nimeanza kuelezea nikakwambia, once you become a leader of the people, not even spiritually, physically, God is concerned with the lives of people. So once you become the leader of every nation, he must be concerned with you because you unaangalia maisha ya watu wengine. So he has to be very close to you, monitor you. He can send you a prophet in your life, or he can sometimes come and talk to you in person. Kusema kunipandisha juu hamaanishi kumuweka, kumuinua pande juu, ni kumtoa katika ule ulimwengu ambao alikuwa amelala. Sasa kuna watu wachawi ambao wana technology, ambao wana uwezo. Uwezo walionao ni wa kuenda makaburini, na wana uwezo wa kuamsha roho ya mtu yeyote, awe alikuwa mtakatifu awe hakuwa mtakatifu. Angalia, huyu ni nabii tu, ni nabii wa Mungu ambaye Mungu alimheshimu na alimpenda sana, lakini wachawi akawa na uwezo.
Lakini alipoamuka hakuenda kumwambia mwanamke mbona umenitaabisha. Alimwambia nani? Sauli. Kwa sababu inamaanisha response yake kutoka ndani hapo, number one, ilikuwa ni kwa Sauli. Na hakukuwa na mwanamke huyu, kwa sababu huyu ni nabii, hangeweza, hakuwa na ule uwezo. Lakini kwa sababu again ilibidi aje ili ampatie message ya hukumu, ili ampatie message ya ufalme wake kuisha, ili ampatie message ya mwisho wake. Akasema sasa wacha nitazuka ili nije nimwambie mtu huyu mwisho wake umeanzia wapi na umekuwa namna gani. Kwa hivyo wakati wowote unatembea ujue ya kwamba kuna uchawi wa mizuka. Mtu aseme uchawi wa mizuka. Nakuja polepole tu, kuna uchawi wa mizuka, wewe hujaelewa hiyo. Uchawi wa mizuka umeumiza watu wengi sana. Kwa sababu wewe huwa unajua tu uchawi, nikisema tu uchawi, wewe kwa akili yako kuna vitu fulani vitakuja kwa akili yako, nyoka, nini, nyungu, kuna vitu vitakuja kwa akili yako. Lakini kuna technology nyingine inaitwa uchawi wa mizuka, na it is very dangerous. It is very very dangerous. Ikikupata utatembea. Uchawi wa mizuka, unapofanyia uchawi wa mizuka, nakwambia deliverance iwezi toa, iwezi toa. Lazima upatane na a prophet or a man of God or a woman of God ambaye amekuwa so much into the things of the spirit na ana understand kila anafanya ndiye aweze kukuondolea uchawi wa mizuka. So utaomba, utawekewa mikono, utafanyiwa nini, lakini kama hauja understand ya kwamba hiki kinanikula ni mtu amezuka, amepandishwa, anapopandishwa anazuka, anapozuka anapewa instructions. Samueli alipozuka alipewa instruction na mwanamke, sasa ongea na huyu. Akaongea, akaongea, mbona umenitaabisha? Mbona umenitaabisha? Wakaanza kuongea, wakaanza kuongea. Sauli akamwambia hivi, kwa sababu ya hii nimeteseka hivi, Mungu ameninyamazia, Mungu haniongeleshi. That is why I have come to talk to you, because God is not talking to me. Na Samueli akatoa hukumu akiwa kuzimu, akatoa hukumu yake. So kuna watu ambao walikufa kitambo, lakini wana exist kwa maisha ya watu kwa sababu waliamshwa. Nasikia nasema sasa wewe unatembea, lakini mwenye anafanya kazi ndani mwako ni grandfather ama ni babu wa kuzaa babu. Some of you, kuna watu hamkuwahi waona kwa sababu walikufa 200 years ago na walikuwa useless ama walikuwa na shida fulani. So wakitaka kunini juu wanakutafuta na damu yako, wanatafuta spirit. Kulikuwa na mtu ana behave hivi kwa hiyo familia, okay, amusha hii mizuka na uitume kwake. So unatumiwa mzuka. That is why kuna wengine mkiamka asubuhi kwenda kazi, unasikia roho inakataa tu. Unang'ang'ana na mwili, unasikia na jioni ulikuwa tu vizuri, lakini ukiamka asubuhi ama ukitaka kwenda kanisani, kwa sababu kuna mzuka imeamshwa kwako, ina mizuka imeamshwa inakukula tu. I said this and I said again, I was doing deliverance na nikauliza there's a girl mwenye aliconfess ya kwamba wamevunja mandoa, nikamuuliza, hebu niambie, ukitaka kuvunja ndoa moja unafanya namna gani?
Tunapoendelea na mahubiri, nipigie simu sasa hivi niweze kukuombea. Unaposikiza mahubiri hayo yanakuhusu, kwa simu yako nipigie. Hiyo namba umeona imeandikwa pale, inapita pale chini, namba yangu ya simu, nipigie simu niweze kujua shida zako na niweze kukuombea katika jina la Yesu Kristo. Niandikie pia ujumbe tafadhali, piga hiyo simu, usikubali uendelee kuteseka. Unapoendelea kutazama, piga simu sasa hivi niweze kushughulikia.
Shake the hand of your neighbor. Mwambie neighbor. Mwambie neighbor. Mwambie kama kuna mtu ambaye amehusika na kuteseka kwako, na kufungiwa nyumba kwako, na kukosa pesa kwako, leo hana bahati. Kama unaamini piga makofi mazuri. Piga makofi, piga makofi. Piga Yesu makofi.
Wewe mwenye uko na mistari stari, you with
With the strips. This one. Huyo mwenye, yes, huyo mwenye Amos amepoint. You come here also. How are you? Are you sure you're fine? Are you sure? Wewe ni mgeni?
Yes.
Ni mara yako ya kwanza?
Eh.
Uniona?
Nakuonanga kwa TV.
Ah, oh, unanionanga kwa TV. Oh, okay. Thank you. Sasa listen. Usivuke mwaka. Usivuke mwaka na hii tabia.
Ndio.
Sawa.
Eh.
1, 2, 3. Nini nakusumbua mami? Kwa sababu listen to me. Listen. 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 I need to pray for you. Sitaki uvuke mwaka na hii spirit, na hii demon. Eh?
Ndio.
Huu mwaka peke yake umevunja ndoa ngapi?
Mingi sana.
Umevunja ndoa za watu mama.
Mingi sana.
Usivuke mwaka kwa kuvunja ndoa zingine.
Ndio.
Listen, come here. What is wrong?
Naomba unisaidie. Mimi nakuanga husband snatcher.
Unakuanga husband snatcher.
Snatcher.
Yani ukikamata mume wa mtu lazima atoke.
Eh, ndio.
There are women crying. Kuna watu wanalia kwa sababu ya hiyo.
Ni ukweli.
They are crying so much.
Ni ukweli.
Tafadhali usivuke mwaka kwa sababu ya hiyo.
Ni ukweli, naomba unisaidie.
Listen, listen. I will, hiyo si kupenda kwako, kwa sababu ingekuwa kupenda kwako ungekuwa ulishaacha. Kwa sababu hii mwaka 1 2 3 4 5 6 umevunja ndoa 7.
Hata nisaidi.
Wachana zile mipango ya kando uko nayo, zile tu umesababisha watu wakafunga virago wakaenda.
Ukweli.
Leo ni tarehe 31st. Ndoa ya mwisho ulivunja tarehe 25.
Ni ukweli.
Ndoa ya Kim.
Ni ukweli.
Mama Njeri.
Ni ukweli.
Why? Okay. Listen, Mungu anakupenda, God loves you. Mungu anataka kukupatia utajiri, lakini ukienda na hiyo njia utasaidika mami. So let me just pray for you, deliver you. On Sunday you come with a testimony. God will give you, Mungu atakupatia your own husband. Come on. Leave her. She is free in Jesus' name. Yesu yananga, Baba yananga. Roho ya kwesa, Baba yananga.
Dynamic, our God is a good God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Sila. Ni ushuhuda wangu ni ya last year. Ukiwa hapa ukasema kuna watoto wengi umepeleka shule, so nikasikiliza hiyo ushuhuda. Na kwa sababu nilikuwa na shida mingi sana, nikasema wacha nikuje hapa wiki moja, kwa sababu sikuwa na school fees ya kijana. Nikajua wacha tukue marafiki kidogo.
Ndio nikulipie school fees.
At least nione kama na nikakuja nikakwambia kijana wangu wakati alipita mtihani ukamwambia anaenda Alliance. So hiyo sikuelewa. Nikakwambia si tuombe. Nilikuwa nangojea tuombe maombi mingi nikanyange kichwa.
Nikutingishe ni
So siku moja nikakwambia ninaenda kwa Mike Sonko, niende nimwambie kuna shida niko nayo, so ninahitaji ushuhuda, nini usaidizi. Ukaniambia wenda lakini utarudi. Hai. Nikaenda, kwenda sikufanikiwa kumuona, nikarudi. Kurudi ukaniambia Sila, sijui kwa nini unajisumbua, mtoto atasoma tu. Siku ikafika ya mtoto kwenda shule, akakosa kuripoti shule. Wanipigia simu nikiwa kazi, ukaniambia Sila, wacha nikwambie, unajisumbua lakini hii ndio muda wako wa kulia, lakini siku nyingine kama leo utakuwa na furaha. Na hiyo siku Nilikuwa nimevaa hii suti. Na hii suti hata ndio maana nimefanya nikaivaa leo kwa sababu uliniambia siku nyingine kama leo sitakuwa nikilia. So ikafika siku ya watoto kwenda shule, mtoto wangu hakufanikiwa kwenda shule. Ukakuja ukasema tuchangie mtoto.
Aliitiwa barua ya wapi?
Alikuwa ameitiwa ya Ololaisa.
Na mimi nimekwambia anaenda
Anaenda Alliance.
Na anaitiwa Ololaisa. How do you take a prophet wakati anakwambia is going to Alliance na barua comes to Ololaisa?
Hiyo wakati sikuwa ninaamini kitu inaitwa unabii.
Oh, unabii. Sasa unaona kama ni guesswork tu hapo inaendelea.
Na huyu madamu alikuwa amenileta huku nikamwambia, nyinyi vile mnanipeleka peleka hivi, huyu mtoto wangu hatasoma. Sasa ikafika siku ya kwenda shule. Kabla tu ifike siku ya kwenda shule, my mom alikuwa ametafuta MP wa kwetu kwa sababu kijana alikuwa kwa Nation. MP akamwambia huyu mtoto nitampeleka shule. Nikaenda huko mimi nikienda huko nilikuwa nafikiria nitaenda nipewe cheki nipeleke shule. Naye MP akaniambia atapeleka mtoto shule, lakini atampeleka shule iko huko kwetu ya Ushako. Hiyo siku ilikuwa siku ya Tuesday. Sasa tukiwa huko ni ya kijana Eric, naye my wife alikuwa huku kwa ibada ya Tuesday. Nikaenda nikaambiwa na MP wa kwetu, kijana nimemchukua 4 years, hakuna kitu utanunua. Nikamwambia sina hata shilingi ya kununulia huyu mtoto uniform. So akainua simu akaambia principal wa hiyo shule, huyu mtoto akija huko apewe kila kitu na pocket money ni mimi nitakuwa nampea. Nikaambia Mungu, Mungu wangu umefika asubuhi.
Umetenda.
Nikapigia mke wangu simu nikamwambia, hey, huku ni kuzuri kabisa, hata tumepata kila kitu. Mke wangu akaniambia MK amekataa. Nikamuuliza aje? Nimekasirika.
Yaani umeenda umepata kila kitu alafu MK amekataa.
Na nikaambiwa umekataa. Nikamwambia unajua MK anaweza tusaidia leo na kesho akose kutusaidia.
I remember hiyo siku tulikuwa tumekaa na Faith pale.
Pale.
Faith unakumbuka?
Sasa tukarudi nikiambia Eric, Eric, huko mbali kusomea ile shule kwa sababu si umeona pale tumebahatika. Nikampembeleza, tukifika Thika akaniambia nimekubali. Kufika kwa nyumba mke wangu akaniambia hapana, MK amekataa. Ui. So tukaanza kusukumana. Ataenda wapi? So ukakuja ukaniambia wewe tafuta vitu za shule. Ikifika hiyo nini tarehe 7, tarehe 15, kama hatakuwa na school fees mimi nitampeleka na nitalipa. So ikifika hiyo siku ya ilikuwa tarehe 13, wenye walikuwa wamemweka kwa Nation wakanipigia simu wakaniuliza, kijana amepata school fees, ameenda shule? Nikamwambia hapana, hajaenda shule. Huyu madamu akaniambia ninakuja saa hii nimpeleke shule. Sasa nikaanza kuamini kidogo. Hiyo wakati, by the way, sisi hatukuwa tunaamini Mungu. Hatukuwa tunaamini kama kuna kitu inaitwa unabii. Nikapigia MK simu, akaniambia wakumbalie wakuje. Wakakuja wakachukua kijana, wakamuoja, wakamweka kwa TV. So kukawa na vita mingi sana. Namshukuru Mungu kwa sababu ulisimama ukaniambia hata wakikupeleka wapi useme ni MK aulizwe. Kijana wangu hiyo siku tulimpeleka Ololaisa Monday. Tukimpeleka Ololaisa alikuwa amelipiwa school fees yote. Ilikuwa pesa mingi zenye alikuwa amelipiwa, zilikuwa zimepita hata 4 years. Na nikitoka huko ukanipigia simu ukaniuliza, Sile uko wapi? Nikakwambia ninatoka kupeleka mtoto shule. Wapi? Nikakwambia Ololaisa. Ukaniambia lakini kijana wangu hafai kusomea hiyo shule na Mungu wangu hakuniambia atasomea hiyo shule. So nikaambia mke wangu sasa leo amedanganywa. Kwa sababu tayari Shule zilikuwa zishaitanwa na hakuna mahali pengine ni angeenda kwa sababu Ololaiza ni tulikuwa tumeenda akachukuliwa na tulikuwa tushaenda.
Hadi sasa leo amefanya nini? Amedanganywa.
Leo unabii haijatimia.
Roho
So tukatoka hapo, tulikuwa tushaenda Mangu na tulikuwa tushaenda Alliance, tukanyimwa chance. Tukakuja tukafika kwa nyumba tukalala. Asubuhi ndio tulipigiwa simu tukaambiwa tunahitajika shule Ololaiza. Tukauliza ni nini? Tukaambiwa kujeni hapa kuna shida sana. Ni nini? So tukachukua gari. Yule alikuwa ananipigia simu nikamwambia utangojea nikuje kesho? Hapana. Akaniambia hapana, huku hata hatujalala na mtoto wako hata ako nje yuko kwa klasi. Hai. Mwalimu akaniambia ni kumbaya sana kuja. Nyinyi mlikosa sana kupeleka mtoto kwa media. Hai. Nikakuja hapa nikakwambia unajua ndadini naenda kufungwa sasa. Akaniambia ukaniambia ukienda ukifika hivi sema kila kitu iwekelewe MK. Sasa ukanitia nguvu. Tukatoka tukaenda shule. Kufika shule tukaenda tukapata watu wengi. Tukapata kijana ametolewa kwa class. Nikauliza wewe ndio baba Eric? Huyu mtoto alikuwa anasomea wapi? Nikawaelezea. Wakaniambia huku hatujalala. Kuna simu imepigwa hapa na wakubwa wa shule na imesemekana kijana apelekwe Alliance hapa ikusomea hii shule.
Wow.
Sasa mimi nikawaambia hapana. Ile kuzunguka nimezunguka, wacheni asomee hapa tu. Wakaniambia sikiza mzee, huyu mtoto si wako. Kwanza utafanya tukufunge. Mtoto saa hii ako kwa mikono ya serikali. So utoke na yeye saa hii, kesho mtakujiwa mpelekwe Alliance. Nikatoka nikaenda nikaambia mke wangu kwa sababu nilikuwa nimemwacha nje. Akaniambia si ndadi alisema mtoto atasomea Alliance. Nikamwambia na ni kweli sasa.
Sasa ni ukweli.
Sasa nikaamini. Tukatoka tukakuja kwa nyumba. Asubuhi tukakujiwa na GK kwa nyumba. Sijawahi bebwa na GK, nilibebwa hiyo siku.
GK.
Wakatubeba wakatupeleka shule. Kutoka hiyo siku kijana wangu hajawahi kuwa na shida ya masomo. Ako sawa.
Sasa anasomea wapi?
Anasomea Alliance na masomo yake iko sawa na ana perform vizuri.
Wow.
Hiyo mwaka msichana wangu alikuwa anakuja na mambaya, alikuwa anapata 240. Akiwa na marks mingi sana alikuwa na 240, 250. So siku moja ukaniambia, unaona huyu Sila, huyu atakuwa na marks mingi sana. Nikakwambia muombe tu kwa sababu huyu mtoto hajawahi kuwa na marks mazuri. So wakati alifanya KCPE alipata 386 marks ambayo hatujawahi kuona.
Ako wapi ni mhak?
Ako hapa.
Akuje. Kuja. 386. Situmpige makofi jameni, mtoto amejaribu. Huyu ndio rafiki wa PK ama? God bless you.
Na
Sasa huyu akimaliza shule after college, simuoni akifanya kazi Kenya. Namuona nje za nje USA.
Amen.
Andika tarehe ya leo.
Ninakuamini.
Andika, simuoni Kenya, namuona nje kabisa.
So akaitwa shule mzuri, tushalipa shule kila kitu. Saa hii tunangojea tu aende shule. Hata alikuwa ananiuliza itafika lini siku ya kwenda shule, kwa sababu juzi ndio tulienda tukamnunulia kila kitu.
Wow.
Na shule iko sorted kila kitu, hakuna kitu hatujalipia. So mimi ninaamini Mungu.
Wanapewanga pocket money? Haya, uje leo pocket money ya kwanza mimi ndio nitampatia sasa hiyo yangu ya kwanza.
So ile kitu ninaamini ni kwamba hapa kuna Mungu.
Amen.
Na mimi nimezunguka makanisa mingi sana. Mingi.
Na hakuna mahali nimefika kama hapa, kwa sababu nimeona vile Mungu anatenda. Hiyo mwaka yote sikuwa na kazi, nimekuja nikapata kazi. Ukakuja ukaniambia si lazima ukuwe unafanya kazi, lakini pesa utakuwa unapata. Nikakuuliza aje? Siku moja ukaniambia hakuna siku wiki itapita bila kupata pesa mingi. Sisemi ni mingi. Na kusema ukweli ninazipatanga. Hatujawahi pita wiki moja kama hatujapokea pesa mingi kwa simu zetu.
Wow. Amen. Tumpigie makofi Pastor Sila jameni.
Maji wetu ili kuongea na mtumishi wa Mungu Bishop MK Muchika ama msaidizi wake kwa ajili ya maombi ama kuonana naye ana kwa ana, yaani one on one. Piga simu ama andika ujumbe mfupi sasa hivi kwa nambari 0740486318, 0740486318. Mtazamaji wetu, tunakuenzi na tunakupenda sana. Ni furaha ya mtumishi wa Mungu kwa kuhudumia na kusikia kwamba u salama. Karibu sana na Mungu akubariki.